Mkamata hapa kwenye line kocha mkuu wa Mashujaa FC, kocha Julio, habari za asubuhi.
Mungu ni mwema.
Mimi naitwa Pomkai, napatikana hapa Crown FM na nipo hewani hivi sasa. Kigoma huko uko salama?
Ningekuwa nimekufa ningekuwa siongei, tuko salama.
Pole kwa mchezo wa jana Julio.
Nilimwambia mwandishi wa Azam sijafiwa bado. Nimefungwa mechi, bado tunaendelea na mapambano mpaka ligi itakapokwisha.
Na Julio, hebu tuangalie mchezo wa jana. Timu yako imefungwa kwa sababu zipi? Ama imepoteza mchezo kwa sababu zipi?
Imefungwa kwa sababu wanafanya makosa, wamefungwa. Ili umfunge mwenzio lazima ufanye makosa. Kwa makosa walioyafanya ndio ya makosti mpaka sisi tumefungwa, lakini si ubora wa Simba.
Mpango kazi wako jana ulikuwaje kuikabili Simba?
Ni kwenda kuwafunga, tushambulie kama ambavyo tunashambulia kwenye siku zote, tunafanya build up nzuri mpaka tunafika golini kwenda kuscore. Lakini hatukupata nafasi ya kufunga, wenzetu wamepata nafasi za makosa yetu, wametuadhibu.
Na kwa nini timu yako muundo wa uzuiaji sio mzuri? Shida ni nini? Wachezaji wanashindwa kukuelewa kile unachowaelekeza ama tatizo linaanzia kwako?
Hiyo wewe nakuuliza wewe kocha wewe, kwa sababu nyinyi hao hao mliosema kwamba mnasema sisi ndio timu Julio toka achukue timu hajafungwa. Tumefungwa jana, unaniambia timu yangu timu ambayo inafungwa. Ndio maana nakuwa sitaki kuongea na nyie, mna unazi mwingi. Kufungwa ni part of the game. Juzi wamecheza Barcelona na Real Madrid.
Naam.
Real Madrid wamewapiga Barcelona, I mean Barcelona wamewapiga Real Madrid. Ndio mpira uko hivyo. Tena wana mastaa wenye pesa nyingi kuliko wachezaji wangu mimi. Alafu kumbuka, unapocheza mechi mnategemea kufunga, kama sio kufunga uende sare, kama sio kwenda sare kudraw. Ndio I mean kupoteza. That's not easy. Kwa hiyo Simba wamepata nafasi ambazo vijana wangu walifanya makosa yasiyokuwa ya lazima. At the end of the day tumeadhibiwa.
Nikupongeze Julio, umeifanya Mashujaa kuwa timu shindani na timu ambayo bila shaka utaibakisha ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania.
Ndio hapo sasa mnaposhindwa kufanya hesabu na unaposema kwamba bila shaka itashuka. Ikiwa mimi nimeibakiza KMC iliyokuwa ina mechi 4, leo hii timu nimeikuta ina mechi 15. Tunashukaje wakati huko KMC huko chini, huko chini kuna timu sijui Prison, huko chini kuna Mbeya City, huko chini kuna sisi, hata mstari ule mstari wa Milangilangi hatujafika. Lakini bado tunaonekana sisi tutashuka, wakati sisi bado tuna mechi 2 za viporo za mwisho za kumaliza na KMC na Prison. Hivi unafikiria Mashujaa hata tuwe wajinga kiasi gani tunapokuja kucheza mechi hizo tunafungwaje wakati tunajua kabisa mechi hizo tukishinda ndio zitatupeleka kwenye kilele cha mafanikio? Bado tukiwa tuna mechi zingine nyingi mikononi, tunacheza na Dodoma Jiji, tutacheza na Azam, bado mechi chungu mzima, alafu tunaonekana tunazungumziwa neno kushuka. Why?
Julio, Jumayo pia na maswali kadhaa hivi, lakini ukiwasikia baadhi ya wadau wa soka wanasema Julio ni kocha wa kizamani, old fashion. Haya maneno yanakufikia na unawaeleza nini wadau wa soka wanaotamka maneno haya?
Na hata kama ikiwa vipi, siwezi kuwa hata siku moja kocha wa kisasa, kwa sababu umri wangu miaka 64. Sasa unataka niwe na miaka 20 ndio niwe kocha wa kisasa?
Ha.
My age, I have 64 years old. Sasa mimi ni mkongwe. Ila ngoja nikwambieni Watanzania, Watanzania nyinyi roho zenu mbaya. Ndio maana mafanikio hampati. Kila siku mtakuwa mnaendesha Crown hizo, mtakuwa mnatumwa hapo, mnapata elfu mbili mbili kwa sababu mnakuwa na roho mbaya. Maana zenu nyinyi mnakuwa hamjitambui, mnataka muulize kitu gani.
No.
Ulaya yote makocha wazee wote. Leo hii Mourinho anatoka hapa, anapata kazi hapa. Nitajie Ulaya kocha gani mdogo? Kocha gani Ulaya anafundisha mpira mdogo? Huyu kocha wa Simba kijana. Huyu kocha wa timu ya taifa kijana. Na ukiwa na over age ndio na akili nayo inasumbuka. Sasa hivi angalia mnavyojicontradict. Unaniambia nimeifanya Mashujaa imekuwa nzuri kwa huo uzee unaosema wewe. Alafu sasa hivi unaniambia watu wanasema mimi kocha wa kizamani. Sasa ukocha wa kizamani afu timu inafanya vizuri. Unaongea nini kuambia watu ili waonekane wanajua? Ndio maana Mkai nilikwambia hata siku moja, wewe mimi ukifa siji kukuzika, na mimi nikifa wewe usije. Wewe mnafiki.
Juma.
Super Julio.
Unasema
Bwana, mimi swali langu ni moja tu. Nilifuatilia interview ambayo ulifanya kabla ya mechi na ukasema haumfahamu kocha wa Simba jina, lakini pia hata timu yake inavyocheza. Hii inaweza ikawa ni sababu ya timu yako kupoteza kwa sababu ulicheza na timu ambayo haujui hata muundo wake wa kiuchezaji.
mnajua ndio maana kwamba mnauliza maswala ya kitoto. Kwani mimi kutoijua Simba? Kwani lazima mimi niwajue Simba? Wewe Juma hayo ushawahi kuniona mimi nakwenda mazoezi ya Simba? Ushawahi kuona mimi nakwenda kuangalia mechi za Simba?
Lakini kwenye game reading makocha lazima wajue wapinzani wao wanaenda kucheza nao na atawakabili namna gani kiufundi, lakini si mpaka uende uwanjani.
Mimi na it doesn't matter. Na mpira wa Tanzania huko hivyo. Mpira wa Tanzania mpira wa mipango. Sema ni vitu ambavyo huwezi kuviweka bayana kwa sababu sio vitu ambavyo viko official unaviona hivi ukasema vikawa sawa. Lakini Tanzania tunakwenda Kiswahili kama nyie waandishi wa habari mnavyoenda Kiswahili. Nyie mnaenda kwa chuki, labda tukisema hivi hivi huyu nitamharibia. Ndio maana kina Julio tunatafuta maisha nje ya mpira ili nyinyi mkituona mtuone mtuheshimu, kwa sababu nyinyi mnafikiria maisha yako kwenye mpira, na ndio maana mnakaa kwa kutaka kutetea watoto wenu au mnawaita vijana. At the end of the day mnakuwa mnataka kutupiga vita sisi. Lakini niwaambie, sisi makocha tuliofundisha mpira zamani, kina Morocco, kina Ndoto, kina Juma Mgunda, tuna uwezo mkubwa, isipokuwa hatuwezeshwi kama ambavyo hao makocha wenu wanawezeshwa.
Takwimu za kocha Julio toka alivyoichukua Mashujaa FC zinavutia na zinapendeza.
Naam. Ya, hajapoteza. Amefanya kazi nzuri.
Naam.
Fair comment kwa alipoikuta.
Amefanya kazi nzuri, ya.
Kabisa. Kwa alipoikuta amefanya kazi nzuri.
Na
Na mpaka
Naam.
mimi natamani sana Mashujaa
Naam.
wampe timu kwa muda mrefu.
Ndio.
Yes, wampe timu kwa muda mrefu, akae nayo miaka miwili mitatu, tuone ambacho anaweza kuachieve.
Ya kabisa, kwa sababu ukiwatazama Mashujaa FC nafasi waliopo, nafasi ya 9, michezo 23, alama 26, michezo 7 imesalia. Kwa hiyo wapo sehemu nzuri ambayo kwa namna ambavyo Julio ameisuka timu yake George Magunga, unavutiwa na aina ya uchezaji wa Mashujaa FC. Kitu gani akiboreshe zaidi kocha Julio katika kikosi chake?
Yeah, jambo la kwanza ni unajua timu kama Mashujaa, Pamba ni TRA ni timu ambazo zina mfanano mkubwa kwenye aina ya wachezaji waliopo, lakini hata utendaji kazi kiwanjani, kwa sababu ukiwatazama Mashujaa kwenye michezo yao mingi, ni timu ambayo kuna baadhi ya vitu wanategemea zaidi ili kupata matokeo.
Naam. Naam. Ndio.
Jambo la kwanza ni kwenye maeneo ya transition. Sasa kwa bahati mbaya, wao wanataka kunufaika na transition, lakini wanaadhibiwa kwenye transition.
Yeah.
Transition ni vipindi vya mpito. Ziko za aina mbili: kutoka kushambulia kwenda kuzuia na kutoka kuzuia kwenda kushambulia. Kuna nyakati timu inakuwa inazuia, unapopora mpira na kwenda kushambulia, tunasema hiyo ni offensive transition. Lakini ukiporwa wewe mpira, maamuzi ya kutoka sasa kwenye yale matukio ama eneo ambalo umeporwa mpira kuanza kuzuia, hiyo ni defensive transition. Sasa ukiangalia mfano hata jana walifungwa kwenye mazingira hayo, wao ndo wana mpira.
Yeah.
Kwa sababu unapokuwa na mpira sio muda wote unakuwa salama. Timu inapokuwa na mpira ndo timu muda mwingi inakuwa hatarini zaidi. Kwa hiyo eneo la kuboresha ni kwenye kile ambacho alikuwa anakizungumza kamanda kwenye concept ya ulinzi shirikishi, rest defense, kwamba wakati una attack tengeneza depth, wachezaji ambao watakuwa mbele ya mpira na nyuma ya mpira, kuwe kuna balance ambayo itakusaidia wewe kukabiliana nao mashambulizi ya kushtukiza, lakini kukabiliana na mashambulizi ya moja kwa moja.
Ndio. Ndio. Naam.
Eneo lingine ambalo timu nyingi zinapata wakati mgumu sana ni kwenye haya maeneo matatu. Moja, uwiano ndani ya uwanja, hasa pale wachezaji wanapohama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Jambo la pili ni umbali kati ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine.
Naam.
Lakini jambo la tatu ni tempo, kasi ya mchezo. Unajua timu kama Mashujaa jana, ambacho nilikuwa naona kinawagharimu zaidi ni kutaka kufanya hivi vitu vitatu kwa kasi.
Yeah.
Yaani umbali ulikuwa ni mkubwa zaidi, mechi walikuwa wanaifanyia katika kasi ya hali ya juu zaidi, lakini wachezaji kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine walikuwa wanahama zaidi. Kwa hiyo hapa lazima kuwe kuna imbalance, lakini ni risk kwa sababu mechi ikiwa ya kasi muda wote, alafu umbali kati ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine kukawa kuna umbali mrefu, utaadhibiwa kwenye transition.
Ndio.
Na ndio maana jana pia waliadhibiwa kwenye transition. Kwa hiyo waboreshe kwenye hilo eneo. Lakini jana pia nilishangaa sana kuona wanazidiwa kwenye kushinda mipira ya pili uwanjani. Unajua huwezi kuanza kucounter shambulizi kama huwezi kushinda mipira ya pili. Unaweza ukapoteza mpira wa kwanza wa juu au wa chini, lakini ule mpira wa pili ambao unaanzisha shambulizi ni muhimu kushinda.
Yeah.
Lakini jambo la tatu la kuboresha na la mwisho, Kunufaika na set pieces, mipira ya kutengwa.
Okay.
Timu kama hizi za madaraja ya kati hata kwa wenzetu zimewekeza zaidi kwenye mipira ya kutenga, hizi corners, sijui foul. Ukiwekeza zaidi kwenye haya maeneo ni rahisi pia kutengeneza nafasi za kufunga.
Okay, sawa sawa. Tunaungana na Rich Kiza. So dakta.
Kwema?
Bwana uko vizuri?
Kwa vizuri.
Safi kabisa eh?
Yeah.
Basi sawa sawa. Tutazame mchezo wa Azam FC jana dhidi ya Pamba Jiji FC, mabao 2-0. Feitoto akiingia kambani na Kitambala pia jana alifunga, na mwisho wa siku Azam FC wanafikisha alama zao 46 katika michezo 23 ambayo wamecheza mpaka hivi sasa, na ukiangalia kwa ujumla wake jinsi hali jinsi ilivyo, nilikuwa nataka niangalie hapa kitu kimoja kamanda. Pamba Jiji wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani wa CCM Kirumba inakuwa timu imara sana kwenye kuzuia, lakini hebu iangalie magoli ya jana ambayo wamefungwa. Timu yao muundo wa uzuiaji ulikuwa si mzuri kweli kweli, ilikatika sana kuanzia eneo la kiungo mpaka eneo mabeki wao wa wakati.
Lakini hawakuwa nyumbani.
Hawakuwa nyumbani, walikuwa ugenini.
Walikuwa Chamazi Complex pale.
Yeah, lakini unajua Pamba toka wamerudi kwenye ligi wamekuwa wanaisumbua Azam.
Yeah, sahi. Ndio.
Hata kabla,
Msimu uliopita pia.
Azam hajawahi kushinda kule.
yes, si ndio hicho ninachokisema, kwa sababu msimu huu wametoka 2-2 Mwanza pale, na ni 2-2 ambayo alishatanguliwa Azam 2-0.
Yeah. Ndio.
Baadaye Ngita, magoli yanayofungwa ndani ya dakika 3 ya Ngita na Faisal Salum yanakuja yanawaokoa.
Ndio.
Kwa hiyo jana baada ya mechi 4 ndio Azam walikuwa wanashinda, na ushindi wenyewe ilibaki kidogo sana usipatikane kwa sababu magoli yalikuja jioni. Lakini kitu ambacho mimi nakiona ni kwamba Faisal anazidi kuonyesha value yake kama mchezaji. Aina ya goli alilofunga ni magoli ambayo hatumuhusishi nayo sana Faisal kufunga.
Yeah.
Huwa hatumuoni sana akifunga headers, na inaonyesha kwamba kama kwa mfano akifanyia sana kazi hilo eneo anaweza kuwa anafunga magoli mengi, na ni goli ambalo sio rahisi sana kudefend kwa jinsi alivyofunga, kwa sababu hakuwa kwenye standing position. Unajua kuna kona inapigwa, inawakuta watu wawili mnawania mpira, mmoja anaruka mwingine anaukosa mpira, lakini Fei alifanya timing yake kwamba wakati kona inakuja ile, yeye ndio alikwenda kuattack eneo la hatari na akafunga.
Yeah.
Bao la kwanza lilisababisha bao la pili pia, kwa sababu yes,
Yeah, ambayo amefunga Kitambala. Yeah.
Tambala bora.
No.
unajua sometimes timu kuna level inafika kwenye mechi, mkifika dakika 85 ndio mtu anaweza kufunga bao muda wote, lakini kuna hatua ikifika mnaamini kwamba bwana hapa tuna uwezekano mkubwa sana wa kumaliza hii mechi salama, and then boom, napigwa bao la kwanza, watu wakakata tamaa. Kwa hiyo ikarahisisha hata mazingira ya bao la pili kupatikana.
No.
Nadhani ambacho Azam wanapaswa kukifanya ni kuendelea kushinda mechi zao ili watupe exciting title race, kwa sababu sawa inawezekana hawako karibu na kutoa ubingwa moja kwa moja kwa mahali waliko, kwa sababu ukiangalia tofauti yao ya point na mtu ambaye yuko mbele yao ni point 8, lakini faida ni kwamba huyo mtu ambaye anawazidi point 8 wana mechi naye.
Yeah. Ndio.
Ukiangalia ni Yanga, yes.
Ambaye ni Yanga, si ndio?
Yanga na Azam wana mechi ya tatu kutoka mwisho ya kumaliza msimu kwa Azam, wanakutana na Yanga. Kwa hiyo kama kwa mfano wakipick points, na unategemea wa pick points dhidi ya Prisons, KMC, Fountain Gate na Mashujaa, I'm sure Azam wanashinda 4 out of 4 kwenye hizi mechi. Na hata hizi mechi zingine ukiondoa hiyo ya Yanga, mechi dhidi ya Coast na Dodoma ni mechi ambazo ziko ndani ya uwezo wa Azam kushinda.
Uwezo wao.
Kwa hiyo watafanya title race iwe interesting kwa sababu wana kitu cha kuwania.
Ndio.
Kitu kilichoko karibu na uwezo wao wa kupata kwa sasa hivi ni nafasi ya pili ili wacheze Champions League. Tofauti yao na Simba ni point 6.
Ndio.
Na wana kila sababu ya kuamini kwamba Simba hawezi kushinda mechi zote 7 zilizobaki in a maximum way. Kwa hiyo wana kila sababu ya kuendelea kutupa exciting title race, na ndio kitu ambacho tunakitegemea kutoka kwao.
Okay, sawa sawa. No.
Tumzungumzie Faisal Ashraf Junior kwa sababu yeye ndo anaongoza sasa hivi kwa mabao 11 kwenye ligi, na jana alifunga goli lake la 11 na assist 8. Tukitoa assist Sijui kwa nini bado nafsi yangu inaniaminisha kwamba bado washambuliaji wetu watashindwa kucompete na Faisal Salum ambaye sio mshambuliaji wa katikati, kwa sababu amewaacha distance kubwa.
Kubwa.
Na tunazungumza timu zenye washambuliaji wa kati Simba na Yanga ambazo zina uwezo wa kutengeneza nafasi mara kwa mara. Prince Dube, Depu, Selemani Mwalimu upande wa Simba, Azam mwenyewe pia wana Kitambala na yule Ngita na timu nyingine ikiwemo Singida. Kidogo sasa hivi ndio Umu amekuja hapo kidogo analeta ile ule japokuwa naye sio namba 9%. Faisal Salum kuna kipindi alikuwa wa pili, alikuwa run up akiwa na mabao 19. Wa kwanza alikuwa Aziz Ki na magoli 21.
Yeah.
Msimu huu hakuna Aziz Ki. Yuko yeye Faisal mwenyewe. Na kadri siku zinavyozidi kwenda Faisal anafunga tu, anafunga tu.
Ya, rate yake ya ufungaji ni nzuri sana.
Inazidi kuongezeka.
Naam.
Pamoja na kwamba Azam anaweza simpe mataji, lakini msimu huu anaweza akachukua kiatu cha mfungaji bora.
Possibly inawezekana.
Yeah.
Inawezekana kwa sababu mimi naamini moja kati ya kitu ambacho anawazidi Faisal wachezaji wengi ni consistency.
Yeah.
Mwendelezo wa kile ambacho anakifanya. Yaani ashatengeneza daraja kwamba yeye ni mchezaji bora. Yaani ni ngumu sana kwenye ligi yetu kupata mchezaji ambaye ana mwendelezo. Yaani ni wachache mno, tunaweza hata tukawataja, unanielewa? Lakini wengi atakuonyesha season hii kwamba anaweza kufanya vizuri, msimu unaofuata anapotea, hajulikani yuko wapi. Lakini Faisal amekuwa akihusika kwenye magoli kwa maana anafunga, lakini pia anatengeneza assist pia, kitu ambacho ni kigumu. Na basi tu kwa kuwa ndo vile kwamba ukiongea naye Kiswahili mnaelewana. Trust me, yani kwamba mambo anajibu poa. Lakini angekuwa kama ni mchezaji wa kigeni ambaye ametoka, tumeambiwa kasajiliwa kwa dola, sio hizi shilingi za Kitanzania, value ambayo anapewa ingekuwa ni tofauti pia, na maanisha huko mtaani namna ambavyo anaimbwa.
Mbona anapewa value kubwa tu?
Value ipi?
Kamanda.
Au labda wewe ulikuwa unataka
Sababu Fei ana endorsement, anapewa mshahara mkubwa.
No. Yani ninachozungumza,
Nahisi kama bado hapewi
labda kila
yes.
ile heshima yake kubwa
daladala, yani ukipita
Sio
sana.
njiani, bajaji, bodaboda.
daladala. Kamanda.
Yaani kuna
We kamanda, we utoki England.
Sawa.
Wewe unakaa Mikocheni hapa, sawa eh?
Kabisa,
Na umekuwa kwa muda mrefu unafuatilia ligi ya Tanzania jinsi ilivyo na mashabiki namna ambavyo wanawahype wachezaji wa kigeni.
Ndio.
Unanielewa? Utawazungumzia kina Pacome, akina Okelo, kina Chama. Wewe ukipita huko, ukipita mtandaoni huko, unaona reaction ya hao wachezaji wanavyozungumzwa. Unanielewa? Fair comment. Hivi anavyozungumzwa Chama sasa hivi kwa hichi anachokifanya hiki ni sawa na Fei?
Yeah. Mimi ningekubaliana na wewe kama ungesema kwamba kama Fei angekuwa anacheza kwenye timu za Kariakoo, I would agree with you. Lakini kwenye issue ya uzawa na ukimataifa, kuna mchezaji gani wa kimataifa ana hype kwenye hii ligi kuliko Fei?
Ah, okay. Yeah.
Wa kimataifa
Tuweni wa kweli.
I think Clatous Chama.
sasa hivi.
Yeah.
Kwenye muktadha huu ambao anauzungumza Ashraf, kwa sababu Chama hii anayopitia Chama ni kama redemption.
Yeah, zaidi.
Sawa. Unajua kwa mfano Chama alivyoenda Yanga, majority ya watu walikuwa wanasema kwamba Chama ameisha.
Yeah.
Sawa. And of course hata hiki anacho experience sasa hivi, msimu bora wa Chama anakupa magoli 11, anakupa assist 14.
Na kwa sababu kulikuwa na kivuli cha Aziz Ki na Pacome. Yeah.
Sawa, msimu bora wa Chama huo.
2021 ilikuwa sijui 2021 hiyo.
Sawa. Hajawahi kurudi kwenye hizo heights. Sawa. Kwa hiyo hata huyu Chama sasa hivi anayeperform Simba, tunamsifu Puskas and what not, ni legacy kubwa ya vitu ambavyo amevifanya nyuma, sio leo.
Okay.
Kwa hiyo nadhani Ashraf utakubaliana na mimi kwamba tukikompea Chama na Fei, atakachokuwa na mzidi Chama kwenye hiyo hype ni kwamba Chama anacheza Simba. Lakini ukizungumzia kuthaminishwa, kwa sababu Fei is the highest paid player kwenye ligi. Sawa.
Na endorsement za kutosha.
Na ana endorsement za kutosha. Sasa kinachomponza pekee ni kwamba Azam hawana fan base.
Alafu kitu kingine kamanda, kitu kingine ni kwamba nafikiri mchezaji anapaswa kufanya jambo ambalo hata usipomzungumzia lakini u acknowledge kwamba he is the best.
Bas. Yeah.
Lakini ile kuna wachezaji hapa wanazungumziwa sana lakini uwezo wao ni average.
Na hususan wa kimataifa wanaimbwa sana.
Unanielewa, ni wa wastani. Mimi ambacho nakielewa ni kwamba Faisal hata kama anacheza Azam na hawana fan base kubwa, lakini Fei ni great.
Kabisa.
Ni great kwenye ligi yetu. Hata watu wa Simba ukichukua shabiki wa Simba na Yanga ukawaweka hapo, ukiwauliza kuhusu Fei
Kwamba kwenye timu yenu nyinyi kuna nani anacheza consistently kama huyo? Kwa sababu Chama sasa hivi ni kama anarudi.
Kamanda,
Msimu uliopita namba zake hapa na pale. Sawa. Lakini Fei toka ameondoka Yanga mpaka leo hii, nadhani Fei ndo mchezaji ambaye amehusika na magoli mengi
Kwa sababu pia sema alikuwa anacheza.
na
Kamanda,
kuliko wote
mpaka
mimi
wakizawa na wandani.
sasa Rich, mpaka sasa wakati huu Fei ndo best player kwenye ligi yetu mpaka dakika hii
Na mimi
Kwa kipindi nadhani cha miaka 3 iliyopita au 5.
inayozungumza. Yes, yani hata kama msimu huu, kwa msimu huu Fei ndo best player.
no, yani sasa unajua swali langu mimi lilikuwa tena kwa kamanda, nilikuwa nataka nimuulize ni lini aligundua kwamba Faisal Salum ni mchezaji bora kwenye ligi yetu katika misimu mitano iliyopita.
Naam. Yeah.
Yaani ni lini ambapo ulikaa ukasema kumbe
Mimi aliposcore magoli 19 pale alijiprove beyond doubt, beyond doubt.
aliprove kila kitu.
Kwa sababu kwanza previously
So unakubaliana na mimi kwamba in last 5 years Faisal Salum ni mchezaji bora kabisa nchini Tanzania?
Yes. Kwa sababu previously wakati yuko Yanga alianza kama mtu ambaye ana potential, taratibu akawa anajithibitisha, lakini bado alikuwa kwenye kivuli cha watu wengine. The minute alipoondoka, unajua ile move kwa mfano ya kuondoka Yanga, and hakuna doubt kwamba angeendelea kuwa Yanga hata haya ambayo ameachieve angeachieve. Sawa. Lakini the point I'm trying to make ni kwamba aliharakisha alipokwenda Azam.
Yeah.
Maybe pale ambapo alikuwa Yanga kwa sababu ya uwepo wa big fish wengine kina Mayele, kina Pacome, kina
Lakini hata kile kipindi ambacho Kamanda Fei alikuwa Yanga, ukitaja wachezaji wawili bora wa Yanga kwa wakati ule, utamtaja Faisal na Fiston.
he was no, sio sikukatalii. He was among them.
Lakini he was not kwamba namba moja.
Lakini alikuwa sio undisputed.
Hakuwa main man.
Umeelewa? Kwa sasa hivi unaweza ukazungumza comfortably kabisa kwamba kwa sababu angalia kwa mfano jinsi alivyo balance magoli na assist.
Yeah.
Sawa. Unaweza ukasema kwamba bwana kwenye magoli Dube hayuko mbali, unaweza ukasema Chama hayuko mbali, lakini ambako anawanyamazisha kabisa ni kwenye assist. Kwa hiyo kwa sasa hivi yani hakuna doubt yoyote ile.
Mimi nina maswali kama mawili. Ashraf, kuna swali la kwanza, pala pili nitamuuliza George Magunga.
Okay.
Ni kama Faisal alisacrifice. Unajua kwenye maisha lazima una options. Either ubaki sehemu, uwe na mafanikio collectively as a team, uchukue mataji mengi sana, alafu namba zako binafsi sio za kawaida za hapa katikati, au uende somewhere usichukue mataji mengi, lakini wewe binafsi una grow, yani individual, yani unakuwa ni mtu mnoma sana.
Ndo shujaa.
Mkwanja unachukua mkubwa pia.
Yes, lazima hicho kitu kitakuwepo.
Yeah.
Lakini Faisal Salum ni kama alisema okay, for now Yanga najua makombe watachukua. Yani hicho ni kitu najua kabisa, alikuwa anaondoka, alikuwa anajua kabisa.
Yeah.
Lakini yeye binafsi ameenda, yani amekuwa ni mtu tofauti kabisa. Yani unapozungumza sasa hivi Faisal, haumzungumzii kama Faisal wa Yanga, unamzungumzia Faisal ambaye ni main character hata kwenye ligi yetu.
Sahi.
Unakubaliana na mimi kwamba kuna wakati lazima uache kimoja ili uwe kimoja cha kwako binafsi kikubwa zaidi?
Sasa ndio tunasema maamuzi magumu yanaleta heshima ya kesho.
Yeah.
Kwa hiyo nyakati kama hizo maana yake ndio hiyo. Unajua kilichomuondoa Fei Yanga licha ya yote hayo, kitu cha kwanza kilikuwa ni mkwanja. Na mwenyewe ashawahi kuadmit hivyo, sababu yeye alifika hatua yeye akawa anaamini kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao wanatakiwa kulipwa hela nyingi kutokana na kile ambacho anakiofa uwanjani, na kila mtu akawa anasema kwamba kweli ni mchezaji wa daraja la juu.
Pesa.
Kuna wachezaji wengi wa kigeni ambao wanalipwa pesa nyingi, lakini ukiwaweka kwenye mzani ni kama Fei yuko far better kuliko wao. Kwa hiyo inawezekana kama Yanga wangempa pesa ambayo alikuwa anahitaji kwa kipindi kile asingeweza kuondoka. Lakini pia upande wa pili yeye aliangalia kwamba kuna maisha baada ya mpira, na maisha ya mpira ni ya muda mfupi. Yeye anaamini kwamba talent niko nayo. Yaani hichi ninachokifanya Yanga naweza kwenda kwenye timu yoyote ile nikakifanya. Unanielewa? Wakati mwingine mnaweza mkajaji as a team, lakini kuna wakati mnaweza mkanijaji mimi kama mimi kwamba okay, nimeletwa kwenye hii timu, contribution yangu ikoje? Unanielewa? Kwa kitu ambacho yeye alikuwa nacho, kwanza mimi nimependa ushujaa ambao ulikuwa nao. Wakati watu wanazikimbilia hizi timu kubwa, yeye aliamini kwa maana Simba na Yanga kongwe, na unaamini kwamba una guarantee ya kwenda kupata mataji hayo, si ndio? Yeye akaangalia maisha baada ya hizo timu kwamba okay, nitapata mataji kama mataji nishapata nikiwa na Yanga. This time nahitaji kwenda kujenga ufalme wangu sehemu nyingine ambako pia nitacheza comfortably, lakini pia kipato kitaongezeka pia.
No pressure.
Umeona sasa hivi kijana anaendelea kushine, vitu vinaenda na watu wanamtamani kwa sababu hakuna timu ambayo fair haiwezi kucheza sasa hivi.
Yeah, sure.
Hata zamani watu walikuwa wanamtamani. Wewe ukumbuki mpaka watu wakasema atakuwa wapandi boti.
George, sasa mimi unajua swali langu sasa la pili. Yaani Fei ni nini ambacho Azam imemuongezea mpaka anakuwa na hizi takwimu za kuogopesha hizi kwenye kushambulia? Kwa sababu Faisal bado anacheza kama kiungo.
Yeah.
Inawezekana ndio kwenye masuala ya kiufundi kuna vitu vinabadilika kulingana na makocha binafsi. Lakini Fei, kwa nini Yanga hakuproduce hizi namba? Na ameenda Azam hizo namba zimekuwa kubwa. Yaani kiungo ambaye kwanza hachezi hata winga ndiye anacheza tu kwenye mstari wa katikati pale. Lakini hizi namba zinatisha hizi, zinaogopesha.
Au nyuma ya mshambuliaji.
Labda kuna kitu ambacho kimeongezeka, aidha ni makocha wenyewe ambao amekutana nao, Mchezaji mwenyewe au labda kuna hiyo tunasema saa uhuru kwamba sisi tunakuachia uhuru, fanya chochote unachokiweza.
Yeah, unajua kipindi ambacho alikuwa Young Africans, game state ya Young Africans kwa wakati ule ilikuwa inamzunguka zaidi Fiston Kalala Mayele, kwa maana kwamba kuna mtu yuko mbele na jukumu lake Fei ni kuhakikisha namna gani anawanufaisha wale watu ambao wanacheza mbele yake. Kwa hiyo attempt ya kwanza ya Fei ilikuwa ni kucreate, kutengeneza ama kuleta zaidi ubunifu. Na ndio maana tukawa tunaona ile partnership ya Faisal na Fiston Mayele ikiwa inafanya sana kazi. Alipotoka pale akaelekea Azam. Unajua hata ule msimu ambao Fei amefunga magoli 19 ni msimu ambao position ya Fei kwa maana nafasi na majukumu uwanjani yalibadilika. Kama unakumbuka, Faisal alianza kutumika kama mshambuliaji kivuli, na ukioperate kama mshambuliaji kivuli,
Nakumbuka
Nadhani actually pale Azam alikuwa anamchezesha kama mshambuliaji kabisa, wala haikuwa kama mshambuliaji kivuli.
yeah, licha kwamba alikuwa anawapa msaada mkubwa sana kwenye maeneo mengine, lakini utofauti wa Fei na baadhi ya wachezaji wanaocheza kwenye ile position, Fei anajua kunusa hatari. Yani anafika kwenye box la mpinzani kwa wakati, na hata position yake inampa zaidi faida ya kujua namna gani ambavyo anatakiwa kufanya. Kitu kingine ambacho kinampa zaidi Fei au vitu ambavyo vinampa zaidi Fei faida kwenye game yake ni ile tactical awareness. Fei ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uelewa mkubwa wa kimbinu. Yaani akiwepo uwanjani kila anachokifanya anajua ni nini ambacho anatakiwa kukiproduce. Na eneo lingine ambalo linamnufaisha zaidi ni ile technical ability yake.
daraja la kiufundi.
Yeah, yes, daraja la kiufundi. Unajua mfano kuna goli jana Kitambala amekosa. Sawa. Imepigwa pass na Chilambo, yupo one on one na golikipa. Touch yake ya kwanza haikuwa nzuri mpaka ikapelekea mabeki kurecover na kwenda kublock ule mpira. Lakini angalia hata magoli ambayo Fei anafunga. Angalia mguso wake wa kwanza anapopasiwa mpira kutoka kwa wenzie.
First touch.
Ina reflect kila kitu, yani ni kama ina shape nini kinatakiwa kufuata. Kwa hiyo nafikiri
Na unahisi labda ndo sababu pia kuwa mchezaji tofauti zaidi na wachezaji.
Na labda nikiongeza
yeah, na kitu kingine ni ile composure tu. Unajua yani haya mambo yote, lakini ni mchezaji ambaye ana ukomavu na utulivu wa kiakili. Unajua kipindi ambacho Fei alipitia hapa katikati, ule muda ambao alikuwa achezi, sakata lake lilikuwa linaendelea, mchezaji mwingine pale ile ingemchukua kiza.
Ya, kiukweli ukomavu wake wa akili uko juu kweli kweli.
Sawa. Na kwa vijana wanaochipukia, Fei ni mfano wa kuigwa kwa sababu
Kamanda, kabla ya nimekuelewa, kabla ambacho kamanda unataka kusema hapo, lakini George umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao hawapendezwi na uwezo wa kiufundi uchezaji, especially kwa wachezaji wa Kitanzania.
Ndio.
Kuna vitu waga wana lack, kuna vitu wana miss. Lakini Faisal ni kama kuna muda anaenda darasani kusoma note, yani kama ameiba notes za wenzake sijui. Yaani wakati wenzake wameenda hivi mapumziko, yuko darasani anasoma. That's why tunamzungumza kitofauti sana na kumekuwa na tetesi za kwenda kucheza mataifa ya nje kama Afrika Kusini. Faisal ana kitu gani cha ziada especially kwenye daraja la kiufundi ambapo wachezaji wengi wa Kitanzania wanakosa?
Daraja la kiufundi si kitu ambacho tu unazaliwa nacho peke yake. Watu wana train, wanafanyia mazoezi sana. Na inawezekana Fei nje ya maisha ambayo tunamuona nayo kwenye television ama runinga, timu ikiwa inacheza, behind the scene inawezekana ni mtu ambaye anafanya kazi mara mbili zaidi. Na ndio maana tunaona zao la mwisho ama kile ambacho anatupa sisi watazamaji. Kwa sababu yale mambo anayofanya Fei hayaji kwa bahati mbaya. Unajua siku zinavyozidi kwenda mbele, game ya Fei inazidi kuimarika. Yaani inaimarika. Kuna muda sasa hivi unaona Fei ni kama ana maintain sasa kile alichokuwa nacho. Kwa sababu kuna sehemu unakuta amefika, Fei anaweza kafunga, Fei ana assist, Fei anatengeneza. Tena msimu huu inawezekana hata hizi assist ambazo tunazungumzia, mimi sishabiki sana hii takwimu ya assist.
Assist 8 mpaka sasa.
Kwa sababu yes, assist inatengenezwa na yule anayefunga. Lakini ukiangalia Azam kwa kweli, watu wanaocheza kwenye eneo la ushambuliaji mimi binafsi wanani disappoint sana, wananiangusha.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.